Ndugu zangu, tumekusanyika katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu kumwombea na kumsindikiza mpendwa wetu marehemu Padre Amandus Chitumbi. Na tunapoanza adhimisho hili, nipende kumkaribisha Padre Edwin Kigomba yaweze kutusomea wasifu wa marehemu, na mara baada ya kumaliza wasifu wa marehemu, na kuomba Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam tuongoze katika ibada hii.
Wasifu wa marehemu Mheshimiwa Padre Amandus Francis Chitumbi. Siku ya Alhamis tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2022 mnamo saa 9 alasiri katika hospitali ya Rufaa Muhimbili Dar es Salaam, Mwenyezi Mungu alimuita mtumishi wake Mheshimiwa Padre Amandus Francis Chitumbi katika makao yake ya milele. Kuzaliwa. Mheshimiwa Padre Amandus Francis Chitumbi alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 1946 katika parokia ya Mbekenyera iliyopo jimbo la Lindi. Wazazi wake ni Baba Francis Metre Makota na Mama Cecilia Rafaeli Chitumbi ambao kwa sasa ni marehemu. Elimu na daraja takatifu la upadre. Marehemu alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mandao iliyopo Nachingwea kati ya mwaka 1956 hadi 1959. Mwaka 1960 hadi 1963 alijiunga na elimu ya kati middle school katika seminari ndogo ya Namupa. Alipata elimu ya sekondari kidato cha kwanza hadi cha pili mwaka 1964 hadi 1965 katika seminari ndogo ya Namupa. Baadaye alijiunga na seminari ndogo ya Likonde iliyopo jimbo la Mbinga ambako aliendelea na elimu ya kidato cha tatu na cha nne mwaka 1966 hadi mwaka 1967. Mwaka 1968 hadi mwaka 1973 alijiunga na seminari kuu ya Peramiho iliyoko Songea kwa masomo ya falsafa na tawhidi. Alipewa daraja takatifu la upadre tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 1973 na hayati Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa katika parokia ya Lukuledi, jimbo la Nachingwea wakati huo. Kazi za kichungaji. Wakati wa uhai wake, Padre Amandus Francis Chitumbi kwa nyakati tofauti alihudumia katika nyadhifa mbalimbali kama paroko na paroko msaidizi katika parokia mbalimbali na pia kama mhasibu wa jimbo la Nachingwea kabla ya kuanzishwa jimbo Katoliki la Lindi. Baada ya kuanzishwa jimbo la Lindi, Padre Amandus Francis Chitumbi alihudumia kwa nyakati tofauti katika nyadhifa mbalimbali kama mlezi katika seminari ndogo ya Namupa kuanzia Juni mwaka 1988 hadi Aprili mwaka 1989. Paroko parokia ya Malolo kuanzia Mei mwaka 1989 hadi Agosti mwaka 1990. Mkurugenzi utume wa lei kuanzia Septemba 1990 hadi Januari 1994. Naibu wa askofu na paroko wa kanisa kuu la Mtakatifu Andrea Kagwa kuanzia Machi mwaka 1994 hadi Disemba mwaka 1998.
Paroko parokia ya Nanganga na mkuu wa chuo cha katekesi kuanzia Aprili mwaka 1999 hadi Aprili mwaka 2005. Paroko parokia ya Nkowe kuanzia Mei 2005 hadi Desemba mwaka 2007 na paroko msaidizi parokia ya Liwale kuanzia Aprili 2009 hadi Desemba 2009. Utume katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa ruhusa ya aliyekuwa askofu wa wakati huo Mhashamu Bruno Ngonyani na kwa ridhaa ya Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ambaye pia wakati huo alikuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padre Chitumbi aliruhusiwa kufanya utume katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Akiwa Dar es Salaam kwa nyakati tofauti alihudumia katika parokia mbalimbali kama parokia ya Kibamba iliyokuwa chini ya parokia ya Kibaha mwaka 2009 hadi mwaka 2010. Paroko parokia ya Kilungule kuanzia Agosti mwaka 2010 hadi Agosti mwaka 2017. Paroko msaidizi parokia ya Kibangu kuanzia Agosti 2017 hadi Oktoba 2020. Paroko msaidizi parokia ya Kilungule kuanzia Julai 2021 hadi umauti wake. Ugonjwa na mauti. Oktoba mwaka huu 2022, hali ya afya ya Padre Amandus Chitumbi ilidhoofika sana na kulazwa katika hospitali ya Rugambwa iliyoko Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Baadaye alihamishiwa katika hospitali ya Rufaa Muhimbili kwa matibabu na uchunguzi zaidi. Madaktari na wauguzi walimhudumia akiwa chumba cha wagonjwa wanahitaji uangalizi wa karibu sana, ICU. Ingawa alitolewa katika chumba hicho cha ICU, bado alibaki katika hospitali ya Muhimbili na hali yake haikuonyesha kutengemaa. Pamoja na juhudi kubwa za madaktari, hali ya Baba Chitumbi ilizidi kudhoofika, na siku ya Alhamisi tarehe 10 Novemba majira ya saa 9 alasiri aliitwa na Mungu Baba Mwenyezi katika makao yake ya milele. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Kitabia, Baba Amandus Chitumbi wakati wa uhai wake alikuwa padri wa watu wote. Aliwapokea wote na kuwasikiliza kwa ukaribu na ukarimu. Alikuwa mcheshi na mchapakazi. Katika majukumu yake ya kichungaji alikuwa tayari kutumwa kokote kwa uchungaji. Aidha, alikuwa mtu jasiri, msema ukweli na muwazi katika utendaji na kufanya kazi na watu. Shukrani. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kwa kukubali Baba Amandus Chitumbi kufanya kazi katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa namna ya pekee tunamshukuru Mhashamu Yuda Tadeusi Ruwaichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa kuendelea kuridhia Baba Chitumbi kubaki Dar es Salaam hata baada ya shida ya afya. Shukrani za pekee kwa askofu wa Lindi Mhashamu Wolfgang Pisa kwa kuratibu na kufuatilia kwa karibu tangu alipopata taarifa ya padre kulazwa Muhimbili. Tunamshukuru kwa namna ya pekee Padre Gilbert, paroko wa Kilungule, si tu kwa kuwa na Baba Chitumbi siku za mwisho wa uhai wake, ila kwa yeye na waumini wa parokia ya Kilungule kubeba gharama za matibabu ya Baba Chitumbi. Asanteni sana. Tunawashukuru sana mapadre, watawa na waumini wote wa Lindi na Dar es Salaam kwa kuishi na kufanya kazi na Padre Chitumbi. Aidha, tunawashukuru madaktari na wauguzi katika hospitali ya Rugambwa na Muhimbili waliomsaidia na kujitahidi kuokoa maisha yake. Tunawashukuru pia mapadre wa jimbo lake la Lindi waliokwenda kushirikiana mapadre wa jimbo kuu la Dar es Salaam katika kumuuguza mzee wetu Padre Chitumbi. Tunawashukuru ndugu jamaa waliokuja kumuona na kumsaidia alipokuwa mgonjwa.
Hasa mdogo wake Simon Chitumbi ambaye muda mwingi alitolea na kubaki na mgonjwa. Tunawashukuru wote waliosafiri na kumsindikiza padre kutoka Dar es Salaam na nyote mliopo hapa kwa kuacha majukumu yenu. Tuzidi kumwombea katika sala zetu ili Mwenyezi Mungu amkaribishe kwake mbinguni. Amina. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.